Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana ili tukujuze yale yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo bila kuponda muda. Leo ni tarehe 31 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku Ruhihi ambapo mapambano kati ya jeshi la taifa katika teritwari ya Kabare yanaendelea kupamba moto, ambapo wanapambana na kundi la M23 Twirwaneho, Rugezi, Minembwe, huku Mukoko, Gakenke, Bijombo, Chanzovu, huko kote mapambano yanazidi kuwa makali, na tutakuja tukuelezea moja kwa moja hali vile ilivyo kwa uwanja wa mapambano, tukikuambia hata na matokeo ya kila kitu. Lakini kabla niendelee na habari zetu, acha tumsikize maoni ya huyu, kisha tuendelee moja kwa moja na habari zetu kama vile tumeziandaa bila shaka.
En tout cas, très cher frère Bakumalemba Kasenga, très cher frère, ami, marafiki yangu mie, mushikimbie bamaimai. Bale bamaimai mukunaona kwetu kumalemba beko bien instruit, bale mukunaona Kasenga mano beko bien instruit. J'assume ce que je dis. Vile niko nasema mine biasime, mine bayua très bien vile muko debaona pale. Abana besoin ya kukunyang'anya kitu, abana besoin ya kubeba nkuku wako, abana besoin ya kukuingilia munyumba wa kufanya chochote, shiku hata moya. Mwibasoutenir, mushikimbie. Kama muko nakimbia, kimbia kiloko, uende pa mashamba yako, beba mioko uende wapatie, beba nkondo wako uende wapatie, banakuwa kukutosha ni weye mubutumwa. Tuko contre na gouvernement ya Kinshasa, tuko contre na Tshisekedi. Leo kule kuma village muko hata nchumvi pa kufikisha kwa ni problème. Koma mutacha huyu muntu etumanipule? Ni mweyi population mujiprendre en charge. Mzee Kabila alituambia leo wanamkatala baba yetu Joseph Kabila kiana Congolais. Nikatange no? Musoutenir banduku yenu. Mwe bale mko à l'étranger, musoutenir banduku yenu. C'est le moment. Mishi miambia sema nini? Musoutenir banduku yenu. Mwe bale beko sur place mushikimbie huku baba. Umwambie bibi, bibi yangu Tshisekedi anatuchezea sana. Tshisekedi anatuchezea. Wewe ndo nawe kizaba. Wewe ndo nawe mai. Shi tuko derrière mweye, tuko ne misoutenir à 100%. Makuvu makuikane Media TV ite misoutenir à 100%. Objectif yenu na shie ni moya tu. Ni kumtosha Tshisekedi ku pouvoir. Kama nakatala tunarécupérer Katanga, on s'en fout. Hakuna vile atatufanya. Mwambie banduku yangu, mwibaite mu mapere normal. Mwibaite mu mapere normal. Bale beko Kasenga, Mwebe, kasi nani Mitwaba. Kule kote kule beko mwibambie ya tema. Bashikimbie ba mai mai, me bakimbie bangivi ba soda ya Tshisekedi ba FARDC. Kama ba FARDC banabamba mukini, bateka mu mabarrière, bateka mu mapillage, bateka mu viol. Njo bakukimbia. Bale ba mai mai beko naona beko bien instruit. Ni benye kufundishiwa na banajua objectif yabo. Mwibasoutenir, mushipime kukimbia. Kama ni vyakula mwibapatie. Mushipime kukimbia.
Mwambie wale bamama bote bena kimbia barudie, bende kiloko de siku moya, siku mbili, barudie mu mamikini yabo. Bababa bende bakanayo bizaba ba défendre ile force ile. S'il vous plaît, message yangu mufikishie kwa bale bandugu yangu bote beko na tendance ya kukimbia mu mamikini yabo, parce que ile ni mwanzo ile. On ne peut pas encore blaguer avec ces gens. Banatuchezea temps ya mingi sana. En tout cas, c'était le DG de Makubu TV, eko naniambia kusema mwiba soutenir bale bandugu yetu bale.
Haya, huyo ni raia ambaye anayeongea kuhusu Maimai. Twende na habari zetu ambazo tumekusomea. Ruhihi, mapambano makali. Hii ni mapambano ambayo hayakuongea kwenye social media nyingi ama vyombo vya habari tofauti. Ni mapambano yaliyofanyika mnamo juzi Ruhihi, mapambano makali katika teritwari ya Kabare, moto wawaka, vita kati ya jeshi la M23 na raia wa Ruhihi. Raia wanachoma ofisi zote za kundi la M23 na za wanajeshi na ofisi za ma autorités administratives wa M23. Chanzo ni mchimba madini aliyeuawa, ambapo raia wanasema ya kwamba kuwa creuseur huyu ameuawa na kundi la jeshi la M23. Hii ndiyo imesababisha raia kukasirika na kuchoma ofisi zote za M23 na wale watu wao ambao ni leader wamewekwa na kundi hili la M23 huko maeneo ya huko. Habari zinasema ya kwamba kuwa raia pia kwa kukasirika wameweza kumuua agent moja wa sécurité wa kundi la M23. Hiyo imeweza kusababisha wasiwasi mwingi kwa raia ambao wanaishi maeneo hayo. General Gasita Olivier ambaye amefanya mkutano na Wabembe, Wafuliiru na wanajeshi. Lengo la mkutano huu wameangazia vile watafungua njia ya huko kwenye milima ya Mulenge, Haut Plateau, ili raia wapate chumvi, sukari. Huyu ikumbukwe ya kwamba Gasita ni mzaliwa wa Minembwe, serikali ama mwanajeshi wa FARDC ambaye anapangwa kutuma kuongoza operation hapa Uvira. Ikumbukwe ya kwamba yeye ndiye alikuwa ametumwa kuongoza operation Bukavu na wakaweza pamoja na wanajeshi wa FARDC kuacha Bukavu mikononi mwa jeshi la M23. Kwa sasa amefanya mikutano huko na kabila la Wabembe na Wafuliiru ili wasaidiane, wafungue njia, wapelekee watu ama raia wenye wako kwenye milima hiyo chumvi na sukari. Hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa. Hayo yote yanaripotiwa wakati drone zinaendelea kushambulia kundi hili la M23 Twirwaneho wanaopatikana kwenye milima ya Haut Plateau. Siyo drone pekee ambazo zinawashambulia, bali pia vikosi vya Wazalendo, jeshi la taifa, Warundi nao wanaendelea kupiga kundi hili la Twirwaneho na M23 kwenye ardhi. Drone Mikenke imeweza, drone za juzi jana zimeweza kubomoa nyumba huko Mikenke, lakini hazikuua mtu yeyote wala kujeruhi yoyote. Ni drone ambazo zilikuwa zimeshambulia usiku wa saa 3 hapo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Rugezi pia drone ambazo zimebombarde huku zimeweza kubomoa manyumba, lakini hazijaua mtu yeyote maeneo hayo. Mukoko kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la Wazalendo, FARDC, jeshi la Burundi, ambapo wamekabiliana vikali na kundi la Twirwaneho M23, mapambano ambayo yamesimamia hapo Mukoko, lakini hatujui kitakachofuatilia kwa kuwa wote wanaangaliana macho kwa macho. Bishiga huko Bijombo kumeripotiwa mapambano makali. Jeshi la Burundi Twirwaneho M23 wameweza kupigana vikali.
Kanono pia kumeripotiwa mapambano makali jeshi pia kati ya jeshi la taifa, jeshi la Burundi na Twirwaneho pamoja na M23. Mikungubwe pia kumeweza kuripotiwa mapambano kati ya jeshi la Burundi la Wazalendo pamoja na Twirwaneho, huku Mikungubwe, Kanono, Bishiga. Ikumbukwe ya kwamba ni katika tarafa la Fizi, grupema ya Bijombo. Hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sina la ziada na kutakia kila la heri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya.